Hivi tume ya mipaka uchaguzi IEBC imetangaza rasmi tarehe ya uchaguzi mdogo katika maeneo ambayo yafuatayo, eneo kama yale ya Ololmasan, Kiome, Thana kule Utawala, Mumias Kaskazini, pia vile vile kuna wodi ile ya South kule Game, kuna maeneo ya Narok, Nairobi City, Kakamega na kaunti ya Siaya. Ni kwamba tarehe 8 wananchi watalazimika waende wakague viongozi wao sababu moja au nyingine, na pia vile vile ikumbukwe kwamba kama kuna chama ambacho kingependa kutafuta mgombea kwenda kuwania wadhifa tofauti katika maeneo kufikia tarehe 24 ambayo ni Jumatatu mwezi huu wa 10, basi wao washatekeleza yale ambayo yanahitajika kutekeleza na kuwasilisha majina ya wagombea hao.
Na
Naam.
some ni maeneo gani mtazamaji?
Na maeneo ni kwanza nitaanza na ule wadhifa ambao watakuwa wanapigania kiti cha useneta. Kumbuka hii inakuja baada aliyekuwa seneta Moses Wetangula kuweza kupata wadhifa wa kiongozi wa spika wa bunge la kitaifa. Hivyo kaunti ya Bungoma pia tarehe 8 itakuwa inapewa nafasi ya kuchagua seneta mwingine. Maeneo mengine ni wodi, ni wodi kama za Utawala, Mumias North, South Game ni baadhi ya wodi hizo, wodi ya Kiome na Thana na wodi Ololmasan ni baadhi ya wodi ambazo wananchi pia vile watalazimika kwenda kuchagua viongozi wao wengine wawakilishi wadi kuwakia katika mabunge ya kaunti bila kuna Nairobi City, Kakamega na pia vile vile kule katika kaunti ya Siaya.
Na mbali na hayo ni kwamba siku ya vyama kuweza kuteua wagombea wao ni tarehe 10 mwezi Novemba 2022 na tarehe 11 pia mwezi Novemba. Kwa hivyo vyama vinaweza kumteua wakasema kwamba huyu ndio mama na chama chetu.
Na pia vile vile ni kwamba hiyo itaweza kuchapisha rasmi katika gazeti la serikali majina ya wale ambao watakuwa wanawania wadhifa huo katika ule uchaguzi siku 7 kabla ya kila kitu kuweza kuwekwa barua.
Na kampeni zake basi mtazamaji ni tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2022. Kampeni zitakuwa ni 9 mwezi Novemba mwaka 2022 hadi tarehe 6 ambayo ni siku ya Jumanne Disemba mwaka 2022, alafu tarehe 7, tarehe 8 wanapumzika, tarehe 8 wanaenda.
Na nakumbuka kuna ule mchujo. Kumbuka hizi ni nafasi, lakini kuna wengi wanataka hicho kiti. Kwamba ikifikia tarehe 19 Oktoba ambayo itakuwa ni Jumatano, wamepewa ndio kwamba watakuwa wanafanya ule uteuzi wao katika vyama vyao, ndio wapate mgombea ambaye atakuwa sana subiri kuwania kiti hicho inapofika.
Na kwa wale ambao wanamezea viti mbalimbali basi wameamrishwa kwamba waweze kutuma labda nembo za vyama vyao tarehe 13 Oktoba.
Na mapema. Na habari ndio kama ulikuwa kuna ndoto ya kuwa kiongozi katika maeneo hayo, fursa hiyo, na tayari IEBC ishapiga firimbi kwa kujitayarisha. Angalia stakabadhi zako, subiri, wasilisha, subiri mchujo wa vyama, na baadaye ukibahatika usubiri tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 2022 utapata kura nyingi tukie.